Kabisa kwenye viti vyao hivi. Tumshangilie Bwana kwa kusema amina kubwa sana. Yes. Sifa na utukufu vimrudie yeye aliye. Mama Katekela, hebu tupungie mkono kidogo. Oh, hallelujah. Jamani, huyo ndo Mama Katekela, pembeni akiwa na Mr. Habil Katekela, naye basi inapendeza. Inapendeza sana. Basi na wanakwaya wakiwa wanakwenda kukaa katika
Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana ni mwema wakati wote. Kuna watu nimeona wanapiga machi wanameza mate, niwataje nisiwataje? Ni watu mtawavuta ushirika kileta mchezo. Kuna mzee wangu wa kanisa nimemwona anameza mate hapo, ila sitamtaja jina. Basi niwakaribishe katika ibada hii maalum ya ndoa takatifu, na kabla ya yote niwaalike twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 24. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Niwaalike tusimame na wimbo namba 184. Vitu vyote ni sawa panapo pendo.
Mungu Mwenyezi, Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, karama saa haya matakatifu ya Sabato, tunakuita tena wewe ambaye ni muasisi wa ndoa katika bustani ya Edeni, ukaribie katika ndoa hii. Na tunakuomba Mungu wa mbinguni, wewe ambaye ndiye ulianzisha ndoa, ukamsimamie mchungaji ambaye atafanya huduma hii. Na sisi ambao tuko hapa, ambao tayari tulikwisha kuingia katika ndoa, utukumbushe kuhuisha na kuishi sawasawa na maagano yetu. Lakini wale vijana ambao bado, basi na wao kawasaidie kuona kielelezo hiki, na waweze kujifunza na waweze kufuata taratibu kama ulivyoelekeza kwa utukufu wa jina lako. Tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi, ukadhihirike kupitia Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nifanye utambulisho maalum kabisa kabla ya huduma hii ya ndoa takatifu hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Boko. Ninatambua uwepo wa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Bethania, lakini pia ninatambua uwepo wa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Boko, ambako ndiko bwana harusi na bibi harusi wanapotokea. Kwa pamoja hayo makanisa mawili, naomba msimame muweze kupunga mikono na kusalimia watu. Najua kuna wageni wengine si waumini wenu. Jamani, mnasemaje? Asante sana. Sambamba na basi na nyinyi msimame. Leo mmepiga machi kwa mapozi sana. Mmekunja shingo kabisa namna hii. Haya bwana, basi ndio ambao wamemsindikiza bibi harusi ambaye ni mwimbaji mwenzao ambaye atafunga ndoa hii ya leo. Si mwingine, yeye ni mchungaji Steven Leta. Yeye ni mchungaji wa mtaa wa Mlandizi na amechunga hapa katika mtaa wa Tegeta kwa miaka mingi, miaka 5. Na kwa kweli nilijisikia leo kumwalika aje awasalimie ili aje afunge pia na ndoa hii. Nashukuru pia pasa kwa kuitikia wito na kuja. Lakini ametukusanya leo hapa katika ndoa hii ni Loveness Samuel Marusi ambaye ndiye bibi harusi akiwa amesindikizwa na mama Katekela. Naomba wapunge mkono kwa pamoja. Msisima wewe usisumbue, wewe punga tu mkono. Bibi harusi asumbuliwaje. Haya, lakini pia ambaye watu wa Mungu, asante, nadhani mnamfahamu. Asante sana. Na ambaye ni bwana harusi anaitwa David Charles Mtagara. Yuko hapo. Nimegundua bwana kumbe anatabasamu sana. Siku nikiwa nakutana naye hakuwa anatabasamu. Ila leo Mungu ameumba jambo jipya. Leo nimeliona leo. Basi Bwana akubariki sana. Baada ya utambulisho huo, nitaomba kwaya mtatupatia wimbo, na mara baada ya wimbo pia. Ndoa haina gharama, ila yenye gharama ni harusi.
Heshima.